Niko na huzuni kabisa. Mtoto wangu hakuwa mgonjwa, aliuliwa kwa njia ya kinyama kabisa, na ninataka justice ifanyike, ifanyike kabisa.
Huyu jamaa ameteremka kutoka pub, amekula mayai, akagonga troli. So kugonga troli, jamaa akatoa kisu na akadunga Brian. Deni ya mayai haifanyi mtu kupoteza maisha.
Saa 4 kwenda kumwangalia huko. Sasa kwenda kumwangalia huko nikamkuta, nikamuuliza, "Umeka nini umefanya?" Nimekatakatwa na nimepigiwa, nimekatwa juu ya avocado zilikuwa.
Sasa ningetaka haki ya mtoto yangu ipatikane juu kama ingekuwa mob angekuwa amefura kila mahali na angekuwa na majeraha mingi katika uso na hata miguu.
Guys, hii ni mambo ya aibu, mambo ya kutisha imetokea pale Bomet County. Mtu yani kijana akauawa kwa sababu ya mayai ya 25 bob. Pale inaitwa Mogogosiek Village, Bomet County. Kuna kijana mmoja hapo hivyo anaitwa Moi. Amedungwa kisu na jamaa wa kuuza mayai akakufa papo hapo. Inasemekana huyu Brian Moi alikuwa ametoka kwa club kulewa. Amekunywa, amechapa ka kikombe yake kidogo, so hayuko ile form. Akapita pale kwa wasee wa mayai, akaamua, wacha basi nikule mayai moja hapa hivi, akiwa na rafiki yake wametoka klabu. So wakati walifika hapo kwa mzee wa mayai, wakagongewa mayai, si akakula. Huyu best yake inasemekana yeye hakukula mayai juu unaona kuna ule mlevi akikuwa amelewa huwa hataki kuongeza kitu yoyote kwa mwili. So huyu jamaa Moi, huyu kijana Moi ako 20 years old, kijana mdogo sana. Yeye akaamua apigiwe mayai, akapigiwa mayai vizuri, akaimeza. So katika ile hali ya ulevi ulevi akasukuma nini? Tro. Tro yenyewe alisukuma kwa sababu alikuwa anadaiwa 25 bob. Ile huyu jamaa, "Wewe nipatie do zangu." Jamaa kuuza mayai, "Nipatie do zangu." Jamaa amwambia, "Nini?" Ile tu hali ya ulevi, unaona. So kidogo kidogo huyu mzee wa mayai wakazidi kukorofishana na huyu Moi. So Moi kitu alifanya ile ulevi yake akastukia amegonga tro. Hii ni kitu imehappen pale Bomet. Watu wa Bomet wanaweza confirmia hapo. Si akaguza tro. Kuguza tro, kumbe jamaa wa mayai alikuwa na stress zake. Watu siku hizi Kenya usiwahi sumbua mtu bana. Unaweza ona mtu amekaa hivi kumbe ako na vitu zake kibao. Sasa kitu anaweza kufanyia utashindwa kwa nini amefanya, na ni kitu kidogo tu imehappen. So jamaa si akaruka akachukua kisu ya kachumbari. Kisu ya kachumbari yenye alikuwa amemkatia akimwekea kachumbari ya mapilipili kwa hiyo mayai. Da! Kwa roho kwenyewe katikati. Kijana pale kuanguka chini na hivyo ndo amezima. Na ndo unasikia familia inalilia justice. Justice kwa sababu kijana ameuawa kwa sababu ya 25 bob. So nani mwenye makosa hapa? Kwa sababu unaweza pata huyu jamaa wa mayai naye alikuwa na stress zake. Unajua kuna sometime hata wewe tu unakuanga umekaa hivi, kuna ile mood tu utakingi jokes za mtu, unaona? Na huyu kijana si inasemekana si ati alikuwa amekosa 25 ya kulipa hiyo mayai. Ni ile tu kauchokozi kidogo, ile kauchokozi kidogo ya nini? Ya pombe yenye amekunywa. So kijana sahi ameenda, kijana mdogo sana, 20 years. Ameenda juu ya pombe tu na mayai ya 25. Na pale pale tu ni mita kadhaa kutoka Bomet mpaka Nakuru. Ni mali si mbali sana. Pale naye kuna huyu jamaa anaitwa Kamau. Kamau naye ameuawa kwa sababu ya avocado tano. Hivi avocado tano ka ash tano. Kamau mwenyewe ako na watoto saba, ni baba wa watoto saba, ana take care familia ya watoto saba. So Kamau ni kama alikuwa amepiga raundi, amepiga raundi, amepiga raundi, amekosa kakitu, akaona na hiyo avocado by the way na napita hapa. So acha nichukue tano, niende niuze 10 10 pale hivyo, at least nipate ka 50 bob, nipelekee nini watoto at least kaunga. Unaona?
So kwenda kuiba hivyo, watu wakamuona, wakamuitania mwizi, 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 mwizi. Kamau ndio hiyo kutolewa mbio. Kamau akatolewa mbio, akatolewa mbio, akashikwa. Kushikwa sasa, mob amesikia jina mwizi. Unajua ukiitaniwa mwizi, kuna mtu hatakingi kujua hata ni nini umeiba. Bora tu umeambiwa ni mwizi, hata hatakingi ujiexplain, hata useme oh, sijui ni hivi ama nilikuwa na shida hii ndo nikafanya hii. Hakunanga explanation kwa mob justice. In fact, mob justice wakushika, hata mtu anakujua hatakingi kukaa karibu na wewe, kwa sababu anajua once umeni mention, hata mimi nakaishwa hapo na pigo za mdomo na macho, unaona? So Kamau kukimbia, anajaribu, akashikwa, anajaribu kujielezea, oh, mimi sina ubaya, hata nilikuwa nachukua tu hizi avocado tano peke yake niende nikauze, watoto wangu wapate kitu ya kukula. Wapi? Nani alimsikia? Kamau ndio kuwekelewa ma 1 2, ma 1 2, mwingine anatoka huko na mawe, mwingine anakuja na kisu na panga, akamwekelea mapanga. So Kamau walimwacha hali mahututi, wakijua huyu jamaa hata amededi. Ndio hiyo wakamrush kwa hospitali mbio mbio kuokoa maisha. Ila tu msamaria mwema tu kaona huyu jamaa, acha tumpeleke wapi? Hosi. Amekimbiza hospitali. Kufika hospitali, unasikia bibi yake alifika akamuuliza Kamau, ni nini mbaya? Nini imefanyika? Akaelezea vizuri, mimi nilikuwa nimechukua tu avocado tu ngapi? Hiyo isio totano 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 tano tu ndo nilikuwa nimechukua. Wamenivamia wakanipiga, wamenipiga mapanga, sijui miguu, migongo, wapi wapi. Hivyo kuongea, hiyo ndio ilikuwa the last word. Jamaa akakata roho hivyo. Hii ni kisa ya maajabu, kisa imestua watu, watu wamebaki wakisema, yani kuna utu umeanza kutoka kwa ubinadamu. Kuna watu yani wameanza kukua wanyama. Badala usikize mtu. Kama huyu nani? Huyu kijana Moi, huyu Brian Moi. Unasikia ni jamaa anapitanga hapo. Ni kwao mtaa, si ati ni mgeni, si ati ni mtu atabai useme huyu hata onekana hapa. Ni mtu hata kama ni mlevi angeenda na hiyo do, na juu unajua kwao ama unajua mzazi yake, unaweza enda na uambie, ewe kuna hivi na hivi imetokea, Brian alipita akiwa amelewa na akachukua mayai yangu na hakulipa. Unaona? Ni kitu yani ingesolvika. Kama huyu wa mayai, huyu wa avocado, Mzee sahii ameacha watoto 7. Hao watoto 7 nani atawashughulikia wallahi? Guys, tuambiane ukweli. Because ya avocado hizo 7. Yes, tusemi ati tuna support, atu support wizi. Unaona? Atu support wizi, atu support mtu yote aibe for the reason ya kukidhi mahitaji ya familia. Yes, on the one side amefanya makosa, but on another side pia mob naye pia imefanya makosa, kwa sababu Kamau in case angeenda, angeamua because nimekosa kabisa, nimekosa kabisa na nahitaji kitu, angeenda kwa mwenye shamba amuombe because ni nyingi, angemnyima obvious, unaona? Angemnyima. Hata wewe msee amekuja kwako, amekuja akakwambia, fulani fulani, mimi niko hivi nimelemewa, ningeomba unisaidie nini? Tu avocado tu. Angepewa, obviously angepewa. Unaona? Yes, alichukua sheria mikononi mwake akafanya vibaya. Pia mob ilichukua sheria mikononi mwake ikafanya vibaya, kwa sababu wangeshika huyu mtu wampeleke polisi, ama wangemshika wamuulize kwa nini umeiba. Unaona? Ajielezee. Baada ya kujielezea umpeleke wapi? Police station. Iamue kwa nini kesi yake itaenda aje. Unaona? Lakini sasa kuchukua sheria mikononi, wamepoteza maisha ya watu wawili. And family are really cry for justice. Familia wanataka haki itendeke. Wadau, kama huja subscribe kwa this YouTube channel, najua umewatch hii video, na mimi ninakupa the latest update, the latest news, yani mali kitambo tu ipoe ikiwa moto moto na kupatia. So subscribe kama huja subscribe kwa YouTube channel, finya notification bell ili ukuenge wa kwanza nikipost hivi kitu unapata notification, sawa sawa. Alafu share the video, na pia usisahau kuweka maoni yako hapo kwa comment section. Unaweka maoni yako kwa comment section. Yote 9 10, Brian Moi and Kamau, may their soul rest in peace. Na familia awape nguvu, na tuone kama serikali, tutaendelea kufuatilia hii kesi, tuone kama serikali itasaidia familia kupata nini?
Justice. Thank you guys. See you on the next video.